Kutoka hapa Manyara mkoani Babati, Fountain Gate Football Club hii leo tumeubonda mchezo wa kirafiki, mchezo mkubwa kabisa, mchezo wenye hadhi ya ligi kuu, mchezo ambao tumecheza baina yetu sisi pamoja na Dodoma Jiji Football Club kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, mchezo ambao umechezwa kwenye dimba letu la nyumbani la Tanzanite Kwaraa, na dakika 90 zimetamatika kwa timu zote kuto kufungana, kwa maana ni suluhu ama sare ya bila kufungana kama watu wengi ambapo huwa wanapenda tuitumie hivyo, kwenye moja mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana, mchezo ambao umetoa picha kwa timu yetu kwamba inakwenda kuvuna nini kwenye msimu wa 2024-25, lakini hata Dodoma wameweza kuona kwamba kumbe Fountain Gate sio ile ambayo watu wanaizungumza huko kwenye mitandao kwamba haina wachezaji, imefungiwa kusajili na mambo mengine kama hayo. Nadhani leo wao wanaweza kuwa ni mabalozi mazuri ama ni mabalozi wazuri ambao watapeleka taarifa na ripoti za Fountain Gate Football Club huko kwenye mitaa yao ambako wanakwenda kwa kila ambacho wamekiona hapa. Dakika 90 zimemalizika, Fountain Gate tumetengeneza nafasi 8 wakati wao wakiwa wametengeneza nafasi 2 tu, na kwenye hizo nafasi 8 moja iliingia kabisa kwenye kamba na mwamuzi akasema kuna faulu ilifanyika kabla ya mpira hujazama kwenye kamba. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha. Historia imetengenezwa pia hapa Babati kwenye mkoa huu wa Manyara kwa mara ya kwanza tangu dunia hii imeumbwa kwamba Manyara ama ardhi ya Manyara imeweza kupata testi ya mchezo ambao unazihusisha timu ambazo zinacheza ligi kuu. Yaani kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa ni kama watazamaji ambao walijitokeza hapa wameweza kupata kuona ligi kuu kwa mara ya kwanza kwenye historia yao. Kwa hiyo lakini pia kwa mara ya kwanza goli ambalo lipo kaskazini ya huu uwanja limeweza kuingia mpira ambao umepigwa na mchezaji wa level ya ligi kuu. Kwetu sisi tumefurahishwa na hiki ambacho kimetokea kwa sababu kimetupa mwanga na kuona kumbe tuna timu ambayo inakwenda kushindana na sio kushiriki kwenye ligi kuu msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa sasa kinachofuata, kesho kutakuwa kuna mazoezi tumepesi ya kulikava, kisha kwenye nadhani kwenye Jumatatu au Jumanne tunaweza kucheza pia mchezo mwingine wa kirafiki hapa na timu ya ligi kuu kuelekea kwenye tamasha letu la Tanzanite Day ambalo litafanyika tarehe 9. Niwaambie tu watu waendelee kunywa maji mengi, composure. Mambo mengine yote watuachie sisi. Sisi tunafahamu. Nimekuwa nikizungumza hapa mara kwa mara. Sisi tunajua nini hasa ambacho tunakifanya. Sisi tunafahamu direction na mipango yetu. Hawa wanaopiga kelele kwamba hatujatambulisha mchezaji, hatuna mchezaji yoyote, tumefungiwa kusajili, tutakwenda kushuka daraja, hayo yanabaki kuwa ni maneno yao. Sisi tunapiga chini, tunatengeneza timu. Tutakutana kwenye dakika 90 za kila mchezo wa ligi kuu ambao tutacheza hapa Tanzanite Kwaraa ama tutacheza nje ya Tanzanite Kwaraa. Mchezo umemalizika, tunarudi nyumbani kujipanga kwa michezo mingine ya kirafiki.